Kwa hakika ujio wa Mheshimiwa Mufti katika hafla hii ni baraka, ni neema, ni nurun. Na sisi anapofika Mufti huwa sote hatuna ulimi wa kusema neno, ila yeye ndiye ambaye atatawalia kila kitu, kutupa kilma, kutunasihi ama kutoa salamu na kadhalika. Ametoka kwenye shughuli nyingine, lakini akasema atapitia hapa, na mimi nilimsisitiza nikamuomba, ukipata wasaa mzee pita. Tulikuwa jioni nyumbani pale kwa Ngayo, unacheka nini? Kwa ni uongo? Wewe vipi? Mimi nimekunywa na Mufti chai jioni saa 11 nyumbani kwake. Sasa kama inakuuma si wewe bwana. Kwa hiyo mzee nikamwambia pita ukipata wasaa. Walillahi alhamdu, bosi amekuja. Sasa nimuombe Sheikh Ali bin Muhiddin ambaye ni sahibul maqam wa mahala hapa na ni mjumbe wa baraza la ulama na naibu kadhi wa Tanzania, basi yeye achukue fursa ya kumkaribisha Mheshimiwa Mufti. Karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama alivyokwisha sema Shekhe wa mkoa, nachukua nafasi hii kumkaribisha mufti wetu wa Tanzania ili aweze kusalimiana nanyi, na kama anawasia wote basi apate kutuhusia. Fadilati Sheikh Mufti, falyatafadhal mashkura.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi wajibil wujud. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin khairi kulli maulud wa ala alihi wa sahbihi ila yaumil maw'ud. Amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuniwezesha leo kufika katika mawanja haya matakatifu ambayo anatajwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haja kubwa ni kuja kumtia nguvu na kuitia nguvu shughuli hii taadhiman linnabii sallallahu alaihi wasallam, lakini pia ni kutekeleza wito wa Al-Habib Sheikh Ali Muhyiddin Mkoyogore pamoja na jopo lake na wazee wa msikiti huu. Na mimi kwa namna nilivyoishi Kinondoni, huu ni msikiti ambao nina haki ya kufika, kwa sababu hata ule utaratibu wake wa kujengwa na utaratibu wake wa kuwepo, nilikuwemo katika utaratibu huo zamani, wakati mimi ni mwalimu nasomesha Mtambani, miaka ya Abubakar Kaule zakata miaka 76 ile kuja mpaka 77 na 8 mpaka 90. Sheikh Mtoro tunaye hapa. Kwa hiyo nimekuja hapa, nimekuja nyumbani, sio kwamba nimekuja mahala ambako mimi ni mgeni. Hapana, sio mgeni Kinondoni. Na haja kubwa ni kusalimiana na nyinyi Waislamu, na haki ya Muislamu juu ya Muislamu mwingine pale anapopewa mwaliko ni ijabatu dawa, ni kuitikia ule mwito. Kwa hiyo nimeitikia wito wenu, pamoja na kwamba hali yangu si nzuri sana, si kwamba naumwa, niko fiti, lakini Lakini hali ya kuchoka tu, nimezunguka mno kwa sababu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na mtu akifa kwa sababu ya Mtume sawa sawa, ni kwa nini isiwe hivyo? Na Mwenyezi Mungu atuambia warafa'na laka dhikraka. Kwanza isiwe protocol leo ifuatwe. Shekhe wangu, shekhe wa kaimu wa mkoa wa Pwani, lakini nadhani utakuwa shekhe kamili bila shaka, amesema ku protocol pakishasemwa na mufti pasisemwe tena. Ni kweli, lakini kwa sababu leo ni uwanja wa Mtume Muhammad na mashekhe wamejazana hapa wa aina mbalimbali, basi mimi leo nimetoa ruhusa waendelee kumsema Mtume mpaka watu wamjue Mtume, sababu ili Waislamu wapate kumjua Mtume, wasiokuwa Waislamu wapate kumjua Mtume, wapinzani wapate kumjua Mtume. Kila mmoja na namna yake ya kufahamu, wengine wana mafuhumu khati, natakiwa lazima tashih, na hayo sasa atafanya na mashekhe ili kuweza kumweka Mtume katika mahali pake. Na Mtume sisi lazima tumweke mahali pake, maana ndio aliotupa ustaarabu. Tunajua kula vizuri kwa sababu ya Mtume. Watu walikuwa wanakula wanakanyaga kanyaga katika vyakula, hawali vyakula vizuri, waajilialia tu. Mtume sallam akaja kufundisha watu namna ya kula. Kawakuta watu katika mji wa Maka na Madina na miji yote ile iliyo karibu ya Hijazi, hawapigi mswaki, wana ugavu mtindo, meno yamejaa ugavu. Mtume sallam akamwambia pigeni mswaki, mpaka akasema laula an ashqa ala ummati la amartuhum. Huyo ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Sheikh Khamis leo hakuna itifaki, leo ni kusoma Mtume tu. Watu wamjue Mtume, amekuja kufundisha ustaarabu, kufundisha kutembea, hata mtindo wa kutembea. Mtume akufundisha watu kutembea pesi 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 kama vitembea wazungu kule Ulaya. Maana siku hizi mtu akitembea haraka haraka, yule mzee tu bwana, utamweza wapi mtu wa Ulaya yule? Hata utembeaji wake anatembea haraka haraka yule. Kwa ndivyo alivyofundisha Mtume. Mtume alikuwa anakwenda bisakina walhudu, ndio mwendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa hana harwala katika kutembea kwake, alikuwa anatembea bisakina walhudu, na alikuwa akitembea anatazama chini, anafikiria namna za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndivyo alivyokuwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo kila kitu tunaiga magharibi tu. Wayatakafau fi mishyati, sio fi mashyati, fi mishyati, kaannama yanhatu. Huo ndio mwendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anatembea na kupukia mbele namna hii, yatakafau, anakupukia mbele. Ndio maneno ya Mtume Muhammad sallam, na ndio mwendo wake. Leo tunatembea ovyo ovyo, tunatembea ovyo kumbea uzungu. Umeeleweka uzuri eh? Na wakina mama siku hizi unajua akishatengeneza nywele zao na wao, afu anafanya hivi kila saa. Kila kitu anafanya hivi kama vile nywele nyingi za wazungu kila saa anafanya fanya hivi zinamsumbua usoni, na wao ndio wanafanya fanya hivi kila mara. Sallu ala Taha. Huyo ndio alosifiwa na Mwenyezi Mungu, warafa'na laka dhikrak. Katika hii warafa'na laka dhikrak kuna habari kubwa, yahitaji ila alwaqti wazaman. Huyo ndio Mtume wetu Muhammad sallam, amefundisha watu namna ya kulala, namna ya kuamka, namna ya kula. Kuna miji tunajilialia tu. Sehemu aliyokaa yeye anakula chakula, anataka kwenda kuchukua nyama upande wa mwenzake. Mwenzako kapata bahati, una haja gani wewe mpaka umuingilie katika bahati yake? Hii dunia kila mmoja na bahati yake. Kama nyama zimemuelekea yeye, basi falillahi alhamdu, mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inasemaje Sheikh Yusuf ila hadithi, samillaha qabla al-akl wa kul biyaminik wa kul. Hii ndio habari ya Mtume. Utaratibu mpaka wakula amefundisha. Kuna mijitu mingine ikila inasema tu, wasema sema nini, utawatia pumba wenzako, watasikia chama, wataka kuwafukuza nini wasile chakula. Mtume sallam alikuwa amefundisha vitu vyote hivyo. Mtume Muhammad mtume mzuri, amekuja kutia ustaarabu. Watu walikuwa wanatembea miguu imejaa magaga, Tembea watu wa hivi hivi tu, atuvae viatu afanye nini? Mtume akafundisha namna kuvaa viatu. Watu hawana economy, hawa economize katika kutumia maji, wanajitumia tumia tu ovyo ovyo na nini. Mtume akafundisha kopo moja linatosha udhu, makopo mawili yani kilo kama 2.5 hivi au 3 kasoro inatosha kwa ajili ya kuondosha hadathi kubwa. Asaa Mtume huyo, watu walikuwa kazi yao kupunjana tu. Mtu akimpimia mwenzake anakonya, anapunja, anampunja mtu yule. Mtume sallam akafundisha, kwa sababu yeye ndio Qur'ani. Ukisikia Qur'ani ujue ni mtume. Yaani ukitaja mtume maana yake umetaja Qur'ani. Na ukiacha kumtaja mtume ukataja Qur'ani ujue umemtaja Mtume Muhammad. Sasa alipoulizwa Mama Aisha, tueleze akhlaqi zake mtume, alisemaje? Aisha, kana khuluquhu alquran. Yaani kama unataka kumjua mtume sana, ziole zile tabia zake, utaona kwamba yeye tabia zake zote mtume ni ile Qur'ani nzima. Kwa tafsiri hiyo sasa ni kwamba msahafu mzima ni sifa za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Waislamu hapa leo na wachokoza chokoza vijana wako wengi hapo, kina Mziwanda, kina nani, wagomvi katika kusema nimechokoza chokoza kusudi wakiingia humu watu wastarehe. Hiyo ndio habari ya Mtume sallam.
Muhammadi, itikieni.
Mtume ana viumbe wengi. Mtume wetu Muhammad sallam ana viumbe wengi. Maana huyo mtume kaliliwa sana huyo. Sasa tukiona watu namna hiyo wanamlilia mtume, basi tufurahi sana, ni mapenzi ya Mtume Muhammad sallam. Yuko jini mmoja alikaa muda mrefu sana baada ya ugomvi wa majini. Akaona mimi nitafanyaje sasa, imekuwa upuuzi. Akakimbia kenda baharini kwenye kisiwa huko, akaenda akajificha. Akasema sitoki mpaka atakapokuja mtume katika akhiri zaman ambaye ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akakaa miaka mingi sana. Siku moja watu wametoka Maka, wameingia katika jahazi wakapotea, wakapigwa na mawimbi, wakatokea mpaka katika hicho kisiwa. Walipofika wakamkuta yule jini yuko mahala, lakini ana shepu ya mtu. Wakaona yule atatusaidia kutuelekeza kwamba njia ukitaka kurudi Maka unaweza ukapita njia gani hapa. Kufika kule kwamba nyinyi mnatoka wapi? Kwamba sisi tunatoka Maka. Haya, imekuwaje? Hapa tumepigwa upepo umekuwa mkali, umeturusha mpaka hapa. Sasa tufanyaje? Tunaweza tukafikaje hapa? Wewe unaweza kutuelekeza? Kwamba naam, naweza kamielekeza njia, mkiifuata hiyo mtatokea Maka. Lakini kuna kitu kimoja nitakuuliza. Mbele. Kuna mtu mmoja anaitwa Adnani, mpata kumsikia huyo? Kwamba hii jambo aliko katika kichwa. Akaona hawa watu labda hawafahamu sana. Au kuna mtu mmoja anaitwa Hashim. Mnamjua yule? Mbona kama msikia sikia hivi pale Maka kama pataja mtu wa namna hiyo. Kuna mtu mmoja anaitwa Abdul Muttalib, mnamjua? Abdul Muttalib huyu anasikika sikika pia lakini hatumjui. Ama kuna mtu mmoja anaitwa Abdullah ambaye ni mwanawe. Unamjua huyo? Ba huyo hatumfahamu vizuri vile vile. Kuna mtu mmoja huyu anaitwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mnamjua? Mbona wataja mambo ya zamani sana? Huyo Muhammad wewe unamtaja miaka 40 amekwishafariki muda mrefu. Miaka 40. Alipotajwa hivyo yule jini akaanguka chini ti akazimia. Mahabbatan li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Mpaka anakuja kutopokwa na ile hali ya kuzimia. Ya, nachukua mzigo. Analia kumlilia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na akataja beti nyingi na mambo mengi, muda hatuna vizuri wa kuyaeleza, lakini tutakuonesha ishara tu ya viumbe vya Mungu ambavyo vilikuwa vikimlilia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gogo lile alikuwa anahutubia Mtume sallallahu alaihi wasallam akikanyaga, alipoliacha lilifanyaje? Lilidiha. Kiswahili kizuri, lilidiha lile. Likawa linadiha tu Kuna nini? Mpaka masahaba wanamwambia Mtume, kikigogo kinadiha cha mtende kimekuwaje? Mtume akaenda kukibembeleza, basi si kwamba nakuacha, ni utaratibu tu, nataka kuwekwa vizuri. Sallu ala Taha. Huyu ni mtume, alafu mtu mwingine utasemaje haifai kumsherekea mtume, kumlilia, kumweleza mtume? Si ndio ametuletea ustaarabu? Hata wewe unayepinga pia, huo ustaarabu uliopata umeupataje?
Alafu ukisimama amesema Mtume yupi? Unaeleza, unakuwaje na mapenzi ya kumweleza mtu alafu unashindwa kueleza sifa, alafu hutaki, unazuilia sifa zake zisizungumzwe? Inaingia katika akili. Kwa hiyo tumpendeni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuwafundishe watoto wetu kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Msemaji alikuwa anazungumza hapa amesema tumpendeni Mtume, tuwafundishe watoto wetu kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyumba zetu zijae mahaba ya Mtume. Watoto hawamjui Mtume, ndio maana wanaweza katolewa katika hii hali. Lakini alhamdulillah mpaka sasa hivi dunia sasa imekushaanza kujua kwamba Mtume ni mtu muhimu. Dunia imekushaanza kuelewa. Nadhani vyombo vya kisasa hivi mkisoma mtakuwa mnaona namna gani watu wanavyomueleza Mtume. Kuanzia Ulaya, maulidi zaidi ya nchi zaidi ya 200 zinamueleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndani ya Maka anasoma maulidi ya Mtume sallam. Ndani ya Madina, mimi mwenyewe nimehudhuria maulidi mengi sana ndani ya Maka, ndani ya Madina ya Mtume. Kwa hiyo Mtume wetu ni bahati yetu sisi Waislamu kumpata mtume kama huyu aliyotufundisha biashara, kufanya kazi, kuwa washupavu, kuwa werevu, kuwa wajanja. Muislamu hawezi kuwa ovyo ovyo, kuwa mtu mjanja. Ujanja pia ametufundisha Mtume sallam. Unaelewa? Kuwa watu wenye hikma, wenye mawazo, watu wa maendeleo. Tufanye mambo ya maendeleo, tusome elimu zote, tusome zote. Elimu ya tunaita hii ya dini na elimu hii tunaita ya dunia. Ni yetu sisi, elimu ya mazingira hii ya kwetu sisi. Si vitu vyote vimetajwa katika Qur'an. Nani katika sisi anakataa kwamba Qur'ani haijataja kila kitu? Tunaifasirije ile mafarrathna fil kitabi min shay'in? Tunaifasiri vipi? Ni kwamba Mwenyezi Mungu katika Qur'ani kila kitu kakieleza. Elimu za chemistry kazieleza, elimu za geography kazieleza, elimu za biology amezieleza, elimu za science, mambo ya science ameyazungumza, elimu ya kazi Mwenyezi Mungu ameizungumza katika Qur'an. Sasa inakuwaje sisi tuliozungumzwa mambo hayo ndani ya Qur'an afu tuwe wajinga wa elimu hizo? Inaingia akilini. Mwenyezi Mungu asema wala ardha ba'da dhalika dahaha, geography hiyo. Alafu iwe elimu ya jiografia hatuijui. Ya laha min ajab. Haiwezekani. Atufundishe biology tuwe hatuijui biology. Mwenyezi Mungu amezungumza katika Qur'ani sehemu chungu, hatuna haja kuzirejea sehemu hizo. Alafu biology haina haja, haina hajaje? Lazima tuwe na haja nayo, kwa sababu kwa nini zungumza katika Qur'an ni ishara ya kwamba tuisome ili tupate kujua. Tumeelezwa katika Qur'an kila kitu. Hesabu sizungumze, hesabu sizungumze, imezungumzwa katika mambo yote yamezungumzwa katika Qur'an. Kwa hiyo Waislamu tusirudi nyuma tukafikiri kwamba elimu nyingine sio zetu. Kujitia katika fikra hiyo ni kujitia katika fikra mbovu na kujiweka mbali na ulimwengu ambao ni wa kwetu sisi. Kwani kule Spain vitabu vilivyochukuliwa na vikapotea vilikuwa vinazungumzia elimu gani? Alhandasa, jiografia, chemistry, biology, civics, physics, zote elimu hizo zimezungumzwa ndani yake na wametunga wanazuoni wakubwa kabisa. Ukiangalia ile silsila ya mashekh waliotoa elimu mbalimbali, ule udororo ule wa wale mashekhe ambao kwamba wameeleza elimu mbalimbali hizi ambazo sasa hivi tukizizungumza tunasema ni elimu za kidunia, ni mashekhe zetu. Elimu za tib, elimu hizi za kidaktari, uganga pia ukisema inafaa, maana ukisema uganga tunajua ile kuchukua bonge la tunguri hivi na nini alafu hapana, sallu ala Muhammad. Ilmu ya kumsaidia mtu pale anapokuwa ameumwa, unaumwa na kichwa, maradhi yale yataondokaje, tumbo linasumbua, utafanyaje, ile mambo mengine yote yale yamezungumzwa. Ndio wanazuoni kana Ibn Sina. Leo kule Ulaya imekuwa picha la Ibn Sina Urusi, afu imeandikwa science. Yaani anabadilisha jina asiwe Muislamu ya kwa Ibn Sina, sasa anatafuta jina ambalo kwamba hata Muislamu akimtafuta hampati. Kumbe huyo huyo ambaye anasifika katika elimu ya tibu, ana kitabu cha elimu ya tafsiri, ana kitabu cha lugha, ana kitabu cha mambo ya balagha. Huyo huyo mmoja, kama tutakuletea habari yake au tarehe yake na nini au tarjama yake yule, utapata habari nyingi sana katika mtu wa namna hiyo. Ni shekhe wa Kiislamu, mwanachuoni wa Kiislamu, mtaalamu wetu. Sisi tunaachaje vitu vya namna hiyo? Tusiache Waislamu, lazima tusome. Tusome kabisa. Tuache magomvi. Tuache magomvi. Waislamu tumezidi sana magomvi.
Tunagombana gombana mpaka tunasahau wajibu wetu. Tunashindwa kusoma vizuri, tunataka ugomvi. Kuna nini cha mno nini mpaka kunakuwa na ugomvi? Sisi tunamueleza mtume, wasema mtume hafai. Ugomvi nini hapa? Na sisi tukisema itakuwaje? Maana haiwi katika akili ya binadamu useme yeye anyamaze kimya, ni lazima aseme. Kwa hiyo unapotusemea mambo fulani fulani, tutatuma sisi vijana wetu na wao waseme. Tunao hapa. Tunafanya kuwa hazahaza tu kwamba hawa wacheni jamani, msalini mtume nani. Wanaacha. Lakini siku ya kuja kusema jamani semeni, afe beki afe kipa, semeni. Watasema sana hawa, afu itakuwa kila saa ofisi ya mufti, mufti yule Mziwanda hafai bana, hafaije bana yule. Kazungumza na aliyozungumza mambo ya sawa sawa. Yuko mmoja nilimjibu juzi hapa. Nikamwambia hapana, hujaelewa, hiyo ni sawa sawa. Umefahamika uzuri eh? Kwa hiyo lazima tuache magomvi, Waislamu watakiwa kugombana. Natakiwa tushindane katika mambo ya kheri. Tujenge mahospitali, tujenge vyuo, tujenge madrasa, tuboreshe shule tulizokuwa nazo, tuwafundishe vijana wetu, tutafute scholarships, tuwapeleke vijana kwenda kusoma. Minha dirasia, tuwape wende wakasome nje katika zile shule ambazo tunaziona hizi hazina uharibifu wa kuharibu mabongo ya watoto. Wapeleke wende wakasome. Nilikuwa kwa shekhe mmoja Muhammad Awama kule Madina, Al-Madinatul Munawwara. Nadhani Sheikh Shizenga alikuwa naye siku ile. Alisemaje yule shekhe pale siku ile? Akamwambia Sheikh, tafadhali fanyeni juu, fanya juu chini. Watoto wasije wakaja wakasoma soma elimu za ovyo ovyo, mtaharibikiwa. Nitakuelekeza sehemu gani ya watoto wenu nyinyi katika nchi yenu muwapeleke. Muhammad Awama, njoo nyumbani kwangu utapata vitabu vyake. Alafu utamjua huyo mwanazuoni wa namna gani huyo Muhammad Awama. Si mtu wa mchezo. Bala lake kubwa. Sasa sisi tushindane katika mambo ya kheri. Tusome elimu, tufanye kazi vile vile. Usiwe mtu mutabatil. Lazima ufanye kazi. Huwezi kukaa hivi ufanye kazi unataka kula unataka kutakulaje? Ndio ile mambo tuliyozungumza kule wapi? Singida. Kasema watu wengi wanapenda sana kudusa. Lazima tufanye kazi bwana, alafu Uislamu si kufanya kazi shekhe. Sasa wewe unaswali sana, sawa tunakubali. Unatahajjad ni vizuri. Unamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, safi. Unamsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa wingi vizuri. Alafu kishatoka uenda kula wapi? Ukishatoka unaingia tu kina Sheikh Ali Mkoyogore. Sheikh upo hapa? Mara nyinyi warithi wa mitume. Ndio inajulikana sisi warithi wa mitume. Namna gani? Unasikia harufu ya mbali ya mchele wa nazi. Wasikia kwa mbali wasema hapa hutoki. Maneno chungu zima, mara umezungumza Temeke, mara umempeleka Tanga, mara umempeleka Saudia, unamzungumzisha tu mpaka wakati unafika. Huyu mjanja saa nyingine anaweza akakutoa akakupeleka msikitini akakuacha huko ukopiga itikafu. Nataka kumlia ugali wake bure bwana, wali wake wa nazi bure bwana. Leta maneno mengi tu. Tufanyeni kazi, tufanyeni kazi. Tufanyeni kazi. Mtume ametufundisha tufanye kazi, na mtume mwenyewe kafanya kazi ngumu zote kafanya, kachunga, kafanyaje, kafanya biashara na nini. Huyo ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tulime, tufanye biashara, tufanye kazi za kutumishwa, alafu tuwe waadilifu. Tuwe watu waadilifu, watu wa haki, watu wa kuchunga kila kitu, tuwe watu wa aina hiyo. Mpaka huu umma wa Kiislamu watu washangae, Waislamu wa Tanzania ni watu wa namna gani? Kwanza sisi Waislamu wa Tanzania tuna sifa ya kupenda watu. Hata ukienda Kenya leo utasikia kule wanavyozungumza, jamani, wenzetu wa Tanzania alhamdulillah wanapenda watu. Hakuna Mtanzania anaweza kala peke yake bila kumkaribisha mtu. Umeeleweka eh? Lakini kuna nchi ukifika, sitaki kuzitaja, lakini mtu anataka kuacha barazani akwambia Sheikh, nisubiri kidogo nile, alafu nitatoka tu. Unashangaa jamani, mbona kule kwetu kila mmoja anaweza kaingia tu akala. Hapa huyu jamaa anambia nimngoje. Sisi wenyewe tumejengeka hivyo kwa sababu akhlaki za wazee wetu zilikuwa ni nzuri. Watu wa tariqa, maana watu wa tariqa ndio watu wa dini. Fa tariqatun akhadhun bidini al-khaliqi wa qiyamuhu bil amri wan nahyi jala. Hao ndio watu wa tariqa. Tariqa ndio walioshikamana na dini haswa na akhlaq, tabia. Mtu wa tariqa hawezi kumuona hata siku moja ana tabia mbaya. Anapenda watu, anakuwa mkarimu, anakaribisha, anafanyaje.
Hata kama ni shekhe utamwona anamtoa mutawadhi kabisa, utafikiri hakusoma maskini. Wamesoma kwa mashekhe wazuri, watu wa tarika. Ndugu yangu Sheikh Ali Mkogore ana tarika nzima kule Temeke, Tariqatul Qadiria. Yeye ni khalifa, eh? Ni Khalifatul Qadiria. Na Sheikh Londa hapa ni tariqa, ni Khalifatul Qadiria. Sisi watu wote hapa ni watu wa tarika, na tarika ndio dini. Watu wote dini imeenezwa na watu wa tarika, ndio walioleta dini huku. Hata ukimsikia mtoto wa Muhidini ujue mtu wa tarika. Hii ndio Muhidini, hili ni ishara ya kwamba hii ni tarika. Kuna majina maalum yakitajwa hayo tarika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametujalia namna hiyo kwa tushikamane na tarika. Ndio tarika ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa allahu istaqamu ala tariqa lasqainahu ma'an ghadaqa. Kwa turudini kwa Mtume, tufuate mafunzo ya Mtume, tufanye kila jambo ambalo Mtume ametuamrisha tulifanye katika mambo ya kheri. Nimependezewa na hii hadhara, nilikuwa niseme kidogo nikimbie, lakini unajua wasemaji, ukishasimama tena ukaona watu unaona siwaache bure, lazima nizungumze kidogo ili watu wapate kuona. Muda mrefu tangu miaka ile ya 80 sijawahi kuhudhuria hadhara hii. Leo imekuwa kama mara 5 6 ameniita Sheikh Ali hapa, lakini Mungu hakunipa taufiki ya kupata nafasi ya kuja. Mwenyezi Mungu amenipa nafasi siku hii ya leo. Jambo kubwa kabisa, tuombeane Mungu. Tuombeane Mungu. Sisi na Sheikh Ali hawa tuna kazi kubwa, maana ni viongozi wa baraza kwa sasa. Sasa hivi sisi ndio viongozi wa baraza, mimi na wenzangu hawa. Lakini kazi tuliyokuwa nayo ni nzito, inahitaji dua zenu. Lakini lengo letu sisi ni kutaka kupeleka Uislamu mbele. Hatutazame kitu chochote, sisi tunaangalia mbele tu. Maana sisi dunia hii kutafuta tafuta nani, hatuna haja sana. Sisi tuna haja hela kula tu basi. Eleweka uzuri, usikose papa, usike uzuri, usikose chafi basi. Lakini kuwa sina kitu gani kitu gani kitu gani, hatuna haja vitu hivyo. Mimi na Sheikh Ali hatuna haja namna hiyo. Mtu akituletea vilemba na tunataka kuendesha dini iende mbele, na insha Allah Mwenyezi Mungu atajalia dini itakwenda mbele. Na kwa dua zenu na hadhara ya Mtume Muhammad kama hii, na maneno tumezungumza sana, hata nilipokuwa Mnyanjani juzi tumezungumza na Athman Zuberi mambo haya. Kwa hiyo tuombeni Mungu sana, Mwenyezi Mungu ajalie. Hakuna kazi ngumu kama kazi ya kuendesha dini. Hakuna mzigo mkubwa kama mzigo wa kubeba dhima ya kuendesha Uislamu. Hakuna jambo zito mbele kama jambo la kuendesha kuwa kiongozi wa Waislamu, maana wewe ndio mtu wa kwanza kuulizwa siku ya Kiyama. Habari yake nzito sana, inatakiwa kila kiongozi aelewe hiyo kwamba yeye ndio mtu wa kwanza kuulizwa siku ya Kiyama. Inahitaji dua, taufik, uwe katika sadadi na sawabu. Mwenyezi Mungu atujalie juu ya hilo. Mwisho niwashukuru tena kwa mara ya pili, lakini hadhara hii ni hadhara kubwa, inahitaji kusemwa sana, na ndio maulidi yenyewe. Katika hayo tunayotetea katika maulidi ni kwamba ndani ya maulidi kuna nyadhi, kuna vitu vya kusemwa na mashehe mbalimbali, visemwe Waislamu wavijue kama mafunzo kwa Waislamu. Kwa hiyo mimi nikishakuwa nimeomba ruhusa hapa ya kutoka, watu wajimwage, wakina vijana wangu wakina Mbwera hawa hapa aliwapeleka kule kunaitwaje kule porini kule Singida, wamekwenda kupiga vitu kule, basi kila siku mnapigiwa simu, shekhe tuletee tena. Basi ilikuwa juzi shekhe kule tena itawezekana labda mwakani. Wamefanya kazi moja kubwa ya dawa kule, wamefundisha nini maana ya uimamu. Kina Sheikh Hamisi huyu hapa wamefanya kazi kubwa sana huko. Mlikuwa ngapi? Nani sio watu watano si sita, watu sita na wamefanya. Na tukatengeneza Channel 10, tukanunua sisi baraza kipindi katika Channel 10. Nadhani mlikuwa mnaona Waislamu. Tumenunua kwa bei ghali sana. Mfululizo wa siku zile zote za kumweleza Mtume ilikuwa wanatoka mashehe wa aina mbalimbali kumweleza Mtume Muhammad, na watu wamefurahi sana. Tunangojea sasa munasaba mwingine pia tutafanya mpaka watu waone kwamba kweli sasa Uislamu tunaushughulikia kwa ukamilifu. Naomba Mwenyezi Mungu tawfik. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim wahdina ila alhaq wa ila tariqin mustaqim. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batila warzuqna ijtinabah wa la taj'al al-amra mushtabihan alaina fanattabi'a alhawa ya rabbal alamin. Sallallahu wa sallim ala Muhammad wa ala alihi wa